Watu wanunue basi kadi. Bwana ametoa maoni mazuri huyu bwana kwamba sawa. Sawa. Na hiyo unajua asubuhi leo nilipigiwa simu na kituo kimoja cha redio. Tutulie kidogo ndugu zangu tumalizie. Asubuhi leo nilipigiwa simu na kituo kimoja cha redio. Wakaniuliza kuhusu Clement Mzize. Asubuhi leo. Bwana tumesikia taarifa Al Ahli Tripoli wameleta ofa kubwa zaidi. Kama club maamuzi yenu ni yapi? Nikawajibu pale. Kwa bwana Yanga, huu mlango wa kudiscuss masuala ya Mzize tumeshaufunga. Tumeshatangaza kijana atasalia klabuni kwetu msimu ujao. Baada ya mimi kukata simu wakaanza kujadili pale. Wakawa wanasema mpira wetu umekuwa sana, tumeendelea, kama Yanga inaweza kukataa billions of money, sio mpira wetu au timu zetu zimekuwa. Semeni Young Africans Sports Club imekuwa. Timu gani nyingine hapa nyie mkifunga macho inaweza kukataa dola milioni 1 ibaki na mchezaji kutafuta ubingwa wa Afrika? Tajieni moja hapa. Kwenye sio Tanzania, kwenye ukanda huu. Moja tu, haipo. Kwa hiyo nikawaambia hapo mnavochambua hapo mnakosea kitu. Semeni Yanga imekuwa, Yanga imeimarika. Sasa huo uimara wa Yanga ni uimara wa kiuchumi, sababu unavomkeep mchezaji wako bora, maana yake una keep na maslahi yake. Tunayalipaje hayo? Lazima wanachama wa klabu waliokuwa nyuma ndio wana support. Kwa ile tofali la ubingwa jeuri yake ndio hii sasa. Yaani tunaona kama tofali la ubingwa, tofali jeuri yake ndio hii. Kwamba tuna uwezo wa kumwambia mtu yeyote Afrika hii kwamba huyu mchezaji tuna kazi naye bado, na anabaki, na anabaki kweli. Na mchezaji anabaki amenuna. Si mnamuona Mzize? Na anafurahi, ana enjoy, anakula raha. Sio unambakisha mchezaji uso umeumuka namna hii, hasira. Mzize kabaki Young Africans na tabasamu lake. Hapo inakuuma hapo. Kabaki na smile Clement Mzize. Anajua ana kazi ya kuwahudumia wananchi, ana kazi ya kuwapa raha mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo tukamwambia Mzize, salia na nguvu ya wanachama ndio inakubakisha wewe. Kwa hiyo cha ni cha msingi. Na wana Yanga, kuanzia tukio la kesho pale Zakhem, tunanunua tiketi, lakini usisahau kujisajili kwa sababu bado klabu yetu inabidi iwe imara. Baada ya wiki ya wananchi, tuna ngao ya jamii, tuna mechi kwenda Angola, kuna gharama za safari hapo, kuna accommodation za players kule, kuna maandalizi mengi, wajibu wetu wa kulipa ada za wanachama. Kufikia hapa niseme asanteni ndugu zangu waandishi wa habari, tukutane kesho Zakhem kwenye uzinduzi wa hamasa ya wiki ya wananchi. Asanteni.